Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika, dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia, oh. Machozi yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya, nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa hii? Nani anayejua siri, amani hakuna ona.
Nguo kweli baba.
Na haya madudu ya nini ya pombe?
Hapana, yalikuwa ni ya maji tulivyokuwa huko porini, tulikuwa tunatembea kujisikia na kiu ndio akawa anatusaidia.
Haya, sasa tuelewane. Hapa sisi hatuna nafasi.
Baba,
Nyinyi hatuwaamini.
tuko chini ya miguu yako baba.
Nyinyi ni akina nani?
Baba, kama tulivyokuambia, sisi tumetokea kijiji cha Gogoni. Na hao wote unaoona hapa ndo wanakijiji tuliobakia. Wanakijiji wetu wenzetu wote wamekufa, na kinachowaua inaonekana ni kitu chenye nguvu ya za giza.
Kwa hiyo sisi tuwapokee hapa watu wa nguvu za giza?
Hapana baba, tunaomba tusaidie, tupe makazi.
Eh? Sasa ngoja ngoja. Sisi hatuna huo utaratibu. Hatupokei watu ovyo. Au mnapita au mnarudi mlikotoka.
Hapana baba, tunaomba tusaidie, tunaomba tupe makazi, tupo chini ya miguu yako.
Eh? Wewe mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Siwatu baba. Na yule pale ndio Siwatu, mwanangu anaumwa sana na tunatembea hatujui tunaelekea wapi baba, tusaidie babangu. Naomba baba.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mikidadi.
Wewe?
Mimi naitwa Mdoe.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika.
Haya, nimewaelewa.
Kujilinda, kuepuka haya majanga, roho inauma, wanapoteza maisha, uwezo hawana kupambana na nguvu za giza, maumivu, maumivu.
Ndugu zangu, nimewaita hapa. Tuna wageni tumewapata. Nilikuwa katika pitapita kule shambani, kijana akakimbia kuja kuniambia ameona watu ajabu ajabu. Kwa hiyo na mimi nikaenda pamoja na yeye tukawasimamisha hawa kuwahoji. Wakanambia wanatoka sijui kijiji kinaitwa Gogoni sijui wapi huko. Kwa hiyo tukaondoka nao tukawasimamisha kule porini kule shambani tukawahoji. Baada ya kuhoji wakaeleza wanatoka kijiji cha kinaitwa sijui Gogoni, wana shida, wanataka hifadhi. Baada ya maelezo marefu na kuangalia hali zao pamoja na mtoto mmoja alikuwa mgonjwa amebebwa. Kwa hiyo nikaniwalete hapa ili na nyinyi muwaone na kisha mfanye maamuzi kwamba tunawasetiri, tunawahifadhi au tunawarudisha kwao. Mimi kule niliwapa maelekezo. Sasa mnavyowaona ni hawa hapa, naomba niwasikilize na nyinyi. Karibu Mama Fatuma. Karibuni. Tuanze na Mama Fatuma.
Hapana mwenyekiti. Mwenyekiti hapana, waende, waende, yani waende. Wapitie huko huko na mambo yao kwa sababu watu wajua wametokea wapi. Kwa hiyo waende huko huko na mizigo yao na mafurushi yao huko. Hapa hatuwataki. Waende na mizigo yao, sio wakatuletea matatizo, wakatuletea shida. Umenielewa mwenyekiti?
Nimekuelewa.
Umenielewa eh?
Mm.
Eh, waende, waende.
Haya, asante. Na we mama pale?
Mwenyekiti, mimi naona tu waende na mambo yao, hatuwezi kuwasaidia watu tusiowajua.
Yaani wewe huna huruma kabisa.
Hapana mwenyekiti, waende tu.
Haya. Mama na wewe unasemaje?
Mimi kwa kweli nasema watu wasaidie tu, kwa sababu ni wana shida na ni wanawake wenzetu, tuwasaidie tu.
Tuwasaidie. Tuwasaidie.
Tuwape tu hifadhi.
Asante. Na mzee mwenzangu hapo nyuma, wewe unasemaje?
Mimi naona kwamba tusaidie tu.
Tuwasaidie.
Ndio.
Haya, basi tumefikia mahali pazuri. Na vijana nanyi mnasemaje? Tuwasaidie. Sasa naona wengi wamesema tuwasaidie. Na mimi kama mwenyekiti lazima niwe na ubinadamu pia, kuangalia wenzetu wametoka mbali. Mama Fatuma, tuliza moyo wako.
Hawa ni ndugu, kama watatokeza tabia ya aina yoyote tutawaondoa. Tumeelewana ndugu zangu? Sasa tutawagawa hawa. Wewe mama hapo unaitwa nani?
Naitwa Salma.
Salma. Na wewe hapa?
Naitwa Mwajuma Babu.
Mwajuma. Sasa wewe Salma na Mwajuma mtaenda kwa Bi Fatuma. Yeye ana binti pale, najua mtakaa kwa amani.
Mwenyekiti, mimi huyu ni mdogo wangu na ana matatizo kidogo, yaani anaumwa, hivyo tiba yake mimi nakuwa naijua mimi, hivyo kwenda kuishi na huyu nyumbani kwa mama yule itakuwa ni vigumu kidogo. Naomba labda ungetengua kidogo katika swala hili la huyu na huyu kwenda kuishi sehemu hiyo, niishi naye mimi kaka yake.
Asante, lakini mmeomba hifadhi alafu wewe unakuwa mjeuri tena. Haya basi tutafanya namna nyingine. Sasa wewe umeomba alafu tena unakuwa na masharti. Haya basi wewe na huyu dada yako mtakaa kwangu, na hao wengine nitawapanga kulingana na mahali na nafasi itakavyopatikana. Tumeelewana?
Ndio.
Haya. Sasa tutawapa hifadhi ya mwezi mmoja.
Asante sana.
Mkikubalika mtaishi, mkikatalika mtaondoka. Na wewe mama mwenye mtoto mgonjwa utaenda kuishi kwa mzee Dudu kule chini. Mzee mwenzangu, naifahamu ile nyumba ambayo haina mtu?
Ndio mwenyekiti.
Akakai yule na binti yake. Kama kutakuwa na changamoto nyingine yoyote tutawasiliana.
Sawa mwenyekiti.
Asante sana mwenyekiti.
Asante sana mwenyekiti, asanteni sana.
Asante sana kwa hifadhi.
Roho inauma, wanapoteza maisha, uwezo hawana kupambana na nguvu za giza. Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengungu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii? Ni nani? Ni nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana.
Hapana. Sio tu. Sio tu mwanangu. Nini tena? Sio tu mwanangu. Sio tu mwanangu. Amefanyaje tena mtoto wangu? Nini mwanangu? Kwa nini unanifanyia hivyo mama? Niambie basi mwanangu, umefanyaje? Mwanangu nini? Hapana.
Masikini roho yangu, hiki ni kibuyu cha ajabu, kimekosa huruma na aibu. Hakichagui mtoto wala mkubwa, wengi wao uwezo hawana kusimama wala kuganda. Mbio zangu ndio msaada, machozi simanzi zimetanda, furaha ilitawala enzi na enzi, ghafla pepo kaugeuka, machozi na majonzi.
Nimekuita hapa. Kwa nini unafanya kazi kwa utaratibu hivi? Hali ya mwanangu ni mbaya sana, na muda wote anaweza kupoteza maisha. Na haya hayakuwa makubaliano yetu. Tulikubaliana mimi nifanye kazi yako na mimi mtoto wangu apone. Lakini mimi nakufanyia wewe kazi, lakini mimi mtoto wangu bado hali yake ni mbaya. Mbona umekuwa ukifanya kazi polepole hivyo? Umeruhusiwa kufanya kazi masaa 24. Uwa kijana, uwa mzee, uwa mtoto, ili mimi mtoto wangu apone. Kwa nini unanifanyia mimi hivyo? Wakati makubaliano yetu yalikuwa ni mimi nikifanya hivyo na mimi mtoto wangu atakaa sawa. Lakini mimi nafanya kazi. Lakini wewe unafanya kazi taratibu sana. Unaua polepole mno.
Kongwe, muda tuliokubaliana na yule kongwe wa mwanzo, huo muda umekwisha. Hivyo kama unahitaji mtoto wako apone, inabidi tuingie makubaliano mapya. Yaani inabidi tuanze kuua tena nafsi 15 Mpya. Zile nafsi zote tulizoziua mwanzo ni sawa na bure, hazihesabiki. Kwa hiyo inatakiwa tuanze kuua nafsi 15 nyingine mpya, na inatakiwa tuingie makubaliano mapya mimi na wewe. Kama kweli unahitaji mtoto wako apone, inabidi tuingie makubaliano mapya mimi na wewe.
Wewe unasemaje muda umeisha? Ile hali mtoto wangu hajapona. Hata makubaliano yetu hatujafikia. Mimi nimekufanyia wewe kazi. Wewe unaniambia mimi huo ni uzembe wako. Yaani huo ni uzembe wako kwa sababu mimi nimefanya kazi kadri inavyowezekana, nilikuruhusu ufanye kazi masaa 24. Lakini mwisho wa siku wewe umebaki hivyo hivyo. Alafu sasa hivi mimi unanirudishia mimi. Kama muda wako umeisha, mimi mtoto wangu ataponaje sasa?
Ni sawa, lakini mimi nafanya kazi kwa makubaliano maalum na makubaliano yale ya mwanzo yamekwisha. Kwa hiyo mimi nafanya kazi kwa makubaliano ya muda ambao nimepewa.
Niko tayari kufanya chochote kwa ajili ya mtoto wangu. Lakini na wewe hakikisha unaongeza bidii ya kufanya kazi. Na sasa hivi tuko kwenye kijiji kipya. Uwa nafsi zisizo 3 4 huko mbele ili mimi tutimize makubaliano yetu. Sio mimi nikufanyie kazi afu tena tufike mbele uniambie kwamba muda wako umeisha unataka kuondoka. Kwa kweli mimi hapo sitakuelewa kwa wakati huo mwingine. Mimi nataka mtoto wangu apone, arudi kuwa kama watoto wengine. Wanakijiji wako wengi sana. Wewe chukua hata nafsi 3, 2, yani wewe fanya ambavyo inavyowezekana tuweze kutimiza makubaliano yetu.
Hakuna shaka juu ya hilo. Usisahau kuandaa zile kafara ambazo tumekubaliana, wale ng'ombe wawili, endapo nitaikamilisha hii kazi.
Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii? Ni nani? Ni nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio.
Salma rafiki yangu. Yaani hapa nilipo nina furaha, yaani moyo wangu una amani, yaani sijui hata nikuelezeje. Hivi unajua mimi hata sikutegemea kama tungepokelea hapa kijijini. Na sasa hivi tunaishi kwa amani, tunaenda mtoni vizuri, tunachota kuni, tunakata kuni vizuri. Yaani sijui hata nikuelezeje rafiki yangu. Ile hofu ya kule kijijini imeondoka yote, yaani kuna amani.
Mwajabu. Yaani hili ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa sababu katika hichi kijiji tumepokelewa vizuri, tunaishi vizuri. Yaani tunaishi kama tulivyokuwa tunaishi nyumbani. Tunaishi kwa raha, tunaishi kwa amani. Kama ile siku pale kwa mwenyekiti yule mama alivyokuwa mkali, niliogopa nikasema tunarudi tulipotoka. Mama aliongea. Yaani moyo wangu ulipita, nikaogopa nikasema tunarudishwa kule kule tulipotoka.
Na ulivyomuoa kama nilikuwa nakuona vile. Mara pale naambiwa Salma na wewe utaenda kukaa yule mama. Nikasema Mungu wangu atawezana kweli hao.
Ndio.
Ila tumshukuru Mungu tumepokelewa, maana sio kuishi kule na hofu.
Ni kweli, ni jambo la kushukuru. Shukuru Mungu kwa sababu tunaishi vizuri, tunaenda kwenye kuni, unapita yaani sehemu yoyote unataka kwenda, unakwenda kwa amani na unarudi kwa amani.
Na wewe mwenyewe ushampata mdogo wako mpya. Hapo ulipo hata kisura kimekuwa hata na nuru.
Ah, wajua wale una mambo kwa ila
Jumbe.
Nao.
Karibu.
Asante. Naona leo mna furaha kweli.
Vipi?
Mnishirikishe na safi.
Jumbe. Yaani tunamshukuru Mungu tulipofika katika hichi kijiji. Tumepokelewa vizuri, tunaishi vizuri, tunatembea tunapotaka. Huoni umetoka mpaka kufika hapa tulipo.
Kweli amani ipo. Hata mimi mwenyewe natembea kwa kujiachia kweli. Unajua siku ile tulipokelewa, lakini mamako alikuwa hataki kabisa.
Jumbe. Yaani yule mama alivyoanza kuongea, moyo wangu ulipita pwi, pwi. Nikasema tunarudi tulipotoka. Yaani tunafukuzwa kwa sababu aliongea yule mama. Nikasema hii tumesharudishwa.
Na jinsi alivyo mwenyekiti alivyokubambikizia tukasema Salma utaenda kukaa naye. Nikasema Salma na upole wake. Leo amepelekwa. Lakini hana shida.
Mama hana shida yoyote. Sasa hivi tunaishi vizuri tu, tunakaa kwa amani kabisa.
Ashukuriwe Mungu.
Jambo la kumshukuru Mungu. Ni jambo la kushukuru.
Kweli kabisa.
Kwa sababu tungerudishwa kule sijui tungeenda kuishia wapi.
Tumshukuru Mungu. Maana amani tulionayo. Na naenda kunenepa sijui.
Yaani kama ndo niko kwangu mji nishautawala vile. Sasa Salma, yule mama muonyeshe upendo. Yaani kila kitu fanya fanya tu. Kile ambacho kitamfurahisha. Anataka kufua, mama leta nikusaidie. Anaenda kuchota maji, mama anakusaidie. Maana atakuelewa tu. Asema ile ilikuwa ni hofu. Ilikuwa ni hofu na unajua tena alikuwa hatujulikani tulikotoka, lazima awe na wasiwasi. Lakini kaa naye kwa upendo. Yaani muonyeshe upendo, atakukubali.
Aha.
Labda mtu ni kumsaidia tu vitu vile ambavyo unaona hawezi, wewe fanya.
Masikini roho yangu, hiki ni kibuyu cha ajabu, kimekosa huruma na aibu. Hakichagui mtoto wala mkubwa, wengi wao uwezo hawana kusimama wala kuganda. Mbio zangu ndio msaada, machozi simanzi zimetanda, furaha ilitawala enzi na enzi, ghafla pepo kaugeuka, machozi na majonzi, uchawi wa giza ukinimeza pole pole, nafsi yangu yatokota na